Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Zuchu alimpa malalamiko yake Diamond Platnumz baada ya kumsamehe. Zuchu alidai ya kwamba kwenye moja ya video hii hapo ambayo nitakusogezea baadaye, Diamond Platnumz akisimulia maneno aliyoambiwa na Zuchu. Zuchu alidai ya kwamba maadui zangu wananionaje unaponizalilisha? Yaani Diamond Platnumz anavyoonekana na wanawake wengine, Zuchu amekuwa akitukanwa sana. Maadui zake wanamchukuliaje? Maadui zake huwa wanamuonaje pindi Diamond Platnumz anapompiga matukio mbalimbali? Zuchu anakuambia kwamba hebu vuta picha, maadui zangu wananionaje pindi ukifanya vitu vya kunizalilisha? Unaambiwa maadui wa Zuchu huwa wanamuonaje? Hebu assume una mpenzi wako, una mtu wako unayempenda na umedhihirisha kabisa unampenda, lakini anafanya vitu vya ajabu. Hivi maadui zako huwa wanakuonaje? Zuchu alikuwa anamwambia Diamond Platnumz. Lakini ukimtazama Diamond Platnumz anavyozungumza, oh, utafikiria yupo serious kweli kweli. Hebu tumtazame Diamond Platnumz alivyokuwa anaelezea situation ambayo alikutana nayo kwa Zuchu pindi alivyokuwa anaomba msamaha. Diamond Platnumz ameelezea akiwa serious sana. Video yenyewe ambayo Diamond Platnumz anaelezea ni video hii hapa.
Tegemea wewe ndio unasababisha mimi natukana. Akasema mvuta picha, maadui zangu mimi wanaonaje pindi ukifanya vitu vya kunidhalilisha. Wallahi nikisikia vibaya sana. Nikamwambia inawezekana siku zote ulikuwa unaniambia, pengine mimi nilikuwa naona baby ana wivu, kwa nini nimeshoot na modo akajisikia uchungu na nini, wivu. Lakini maneno yake ya leo niliona kama amekuja katika different point of view ya kuona kama huyu pia kuna watu wengine pengine hawampendi, afu pengine imesababisha mimi kuona unapomfanyia kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Nimemuomba misamaha mingi sana ndani leo. Mingi sana. Lakini na msamaha mwingine nitamuomba hapa mbele mwenyewe. Like tena nimwambia usinisamee kama mpenzi wako, kama mwanadamu ambaye umeishi naye. Kuna vitu yani unajua ukimfanyia mtu anaona kama da maskini Mungu. Yani.
Na fikiria umeweza kumsikiliza Diamond Platnumz akielezea kile alichokutana, ugumu aliokutana nao kwa Zuhura pindi alivyokuwa anamuomba msamaha baada ya kuachana. Diamond Platnumz alifunga safari akiwa na kaka yake Ricardo Momo wakaelekea Zanzibar, na Diamond Platnumz alifikia hoteli na kuanza kumuomba msamaha Zuchu mpaka ikafikia pahala Zuchu akakubali, lakini alikutana na vikwazo vingi. Aliambiwa mambo mengi sana, likiwemo na hili: je, maadui zake kina Mange Kimambi, kina nani huwa wanamchukuliaje? Yeye ndo chanzo cha Zuhura kutukanwa, yeye ndo sababu ya Zuhura kuonekana hafai kwenye dunia hii, yeye ndo chanzo cha Zuhura kuitwa king'ang'anizi kwa sababu ya matukio ambayo Zuchu anapigwa. Yaani matukio ambayo Diamond Platnumz ameshampiga Zuhura ni matukio mazito ambayo watangulizi wake kipindi wamepigwa matukio hayo waliondoka, lakini Zuhura yeye ameendelea kushikilia penzi lake. Zuhura ameendelea kung'ang'ania na kudai ya kwamba mimi ninakupenda, nitakufa na wewe, nitazikwa na wewe. Lakini imefikia pahala na yeye aka give up, akaona hivi ninachotafuta ni nini? Nini kinanisumbua? Nimekuwa nikipigwa matukio mara kadhaa, ninatukanwa, ninasemwa vibaya, lakini bado tu nimemng'ang'ania, ninaitwa king'ang'anizi kwa sababu ya haya mambo. Hebu acha nimwache na maisha yake kama watangulizi wangu kina Zari the Boss, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na wengine walivyofanya. Acha na mimi nimwachie mwingine hiki kijiti, labda yeye atakiweza. Lakini Diamond Platnumz akakaa akafikiria, akaona kwa nini nisimuombe msamaha mpenzi wangu, tuendelee na mahusiano yetu? Inaonekana kabisa huyu ni mwanamke anayenipenda.
Akakutana na vikwazo kama hivi ambavyo ameweza kuvielezea hapo kwenye hiyo video. Lakini baadhi ya mashabiki na wao hawakuacha kuandika maoni yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wache washenzi hawa wamezoea kutengeneza kiki kila wakati, eti maadui zangu wananionaje? Ila Diamond Platnumz ni mjuaji sana. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz Chibde ni mjuaji, ni mjuaji sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba umenifanya nicheke tu, maneno ya kikatili sana hayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo moyo wa Zuchu kwatu. Hapo moyo wa Zuchu kwatu. Unaambiwa moyo wa Zuhura hapo ni kwatu. Anajisikia amani, anajisikia furaha, anajisikia anapendwa sasa na Diamond Platnumz baada ya kuombwa msamaha. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.